Awamu hii kama ulivyosema ni awamu ya viwanda, na zao letu ndio lenye mnyororo mrefu na linafaa sana kwenye viwanda kwa sababu linatengeneza chakula cha mifugo kwa haraka sana. Linafaa kwa bia, bia ni kiwanda, chakula cha mifugo ni kiwanda, unanielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri serikali yangu iangalie, iwekeze vya kutosha kwenye mazao haya kwa maana ya kuimarisha viwanda hivyo, uzalishaji wa mifugo kama kuku, maana watapata chakula kutoka kwenye hili zao. Kwa hiyo nashauri serikali yangu iweze kuona hii neno fursa, iwekeze vya kutosha ili wakulima kwa ujumla, maana serikali ikiweka mkono utakuta wakulima wote wamehamasika kufanya hiyo kazi na baadaye viwanda vyetu kuendelea mbele.
Lakini tumeona kuna mazao kama ulezi. Ulezi ni zao ambalo kwa maelezo ya wataalamu linasaidia sana mwilini, ikiwemo kupunguza sukari mwilini, ikiwemo kupunguza magonjwa ya moyo. Maana yake huu unga, watu wenye matatizo ya namna hiyo wako wengi. Unga wa ulezi unaweza ukazalisha ulezi, ukatengeneza unga, ukauprocess, ukausambaza, watu wengi wakanunua kwenye masoko, supermarket na sehemu nyingine, na mwisho wa siku wananchi watapata kipato. Katika hichi kipato wanachokipata wataboresha maisha yao, hususani katika mpango wa nchi yetu ya uchumi wa viwanda. Mimi naamini kupitia haya mazao ya kawaida ambayo tunayaona ni kwa ajili ya chakula tu, baadaye wananchi hawa watakuwa wazalishaji wa malighafi.
Mazao ya kimkakati, jumla ya wakulima walioko kata ya Ipala ni 2000. Hii ni idadi ya wakulima tulionayo, na ninaomba nitaji kiasilimia, ni 30% wanayejihusisha na mazao ya mtama. Ila ukienda kule, nafikiri ukimulika kule utakutana na uwele ambaye pia ni sehemu ya mazao ya kimkakati, ni 70%.
Kabla ya kupata elimu kuhusiana na haya mambo ya kilimo, yani nilikuwa napata kama junia moja saa nyingine, maana nilikuwa napanda kwa uholela holela, nilikuwa napata junia moja tu, saa nyingine hata debe 5 sipati. Kupata elimu sasa hivi huwa ninapata kama ni heka moja naweza nikapata gunia 10, nimepungukiwa labda 11 hivi. Lakini huwa ninapata zaidi sana tu. Yani mimi wito wangu kwa ambao hawajapata mafunzo, mimi nina wito wa kuendelea kuwahamasisha wenzangu ambao bado hawajapata mafunzo. Mfano hiki kilimo naweza nikafanya mistari hadi mistari, ninapanda kwa sentimita 90 mpaka 90. Kwa shimo baada ya shimo ni sentimita 40.